Declarations of July, declarations of tunaenda kudeclare mambo kwa imani, na tunapodeclare mambo haya kwa imani, mwanga wa Mungu unaenda kushine kwa njia zetu. Ongea ushinde, Nyamaza.
Nyamaza.
Hiyo nayo mlishika sana. Sijui ni mwaka wa 2013 ama ni mwaka gani?
2016.
2016 mpaka na mwaka. We give God the Father in the name of Jesus. As it is written that the righteous, the redeemed of the Lord, shall decree a thing, and it shall be established for them. Today, we want to declare declarations of faith into the month of July and into the remaining 6 months of this year. My Father and my Lord, it shall be established. Receive all the glory and all the honor. In Jesus' name I pray. Amen. Kama tunakutana leo kwa mara ya kwanza, majina yangu ni Pastor Josephat Ngaira, Redeemed Divine Church here in Kangemi. Salimia jirani yako, mwambie karibu kwa neno la siku ya leo. Na ukimaliza, you can take your seats in Jesus' name. You can resume on your seats. Ongea ushinde, nyamaza ushindwe. July declarations of faith. Tunaenda kutangaza na tuwe na imani. Tunaenda kutangaza na tuwe na imani. Mambo matano ambayo ni declarations of faith. Ya kwanza, mtu wa Mungu na mwana wa Mungu, nataka nikujulishe jambo la kwanza ni provision. Provision. Jambo la kwanza ni provision. Yaani kukirimiwa mahitaji yako. Kukirimiwa mahitaji yako. Kukirimiwa mahitaji yako. Number one, provision. Ninakutangazia katika jina la Yesu, you shall not lack. Philippians 4:19. Philippians 4:19. Wa Filipi 4:19. Philippians. Oh my God, nakutangazia katika huu mwezi wa Julai kuendelea mpaka Disemba. I want to tell you one thing about your provision. Kuhusu mahitaji yako, nataka uwe na imani, you shall not lack. Na kutangazia hautapungukiwa, kwa sababu maandiko yamesema Philippians 4:19, the Lord my God shall supply all my need according to his riches in glory in Christ Jesus. Wapendwa, nataka mniruhusu tarehe 19 I will be expounding kwa hii kipengele kimoja cha provision peke yake. On the 19th I shall be ministering about kipengele hiki. Nataka watu wa Mungu tufike kiwango ambacho utaelewa how God provides. Hallelujah. Because nataka nikwambie kama kuna jambo ambalo linashikanga Wakristo wa mateka sana katika imani yao mpaka wanarudi wanakuwa wadhaifu, wanakuwa ni wanyonge, ni hili jambo la kuwa na ukosefu wa mambo yanayohusu mahitaji. Na ningependa niwaambie kwamba kuna hata wacha nikwambie kitu kimoja. Can I surprise you? Can I surprise you?
Yes.
Can I surprise you?
Yes.
Mnajua wakati kuna baridi nyingi na unahisi baridi. Baridi, si ndio? Let me tell you something. Ukipata 1 million shillings hiyo baridi itaenda. Mimi nakwambia ukweli, ni pengine hujawahi shika pesa. Kuna baridi nyingine unasikianga Ni kwa sababu hauna kitu. Lakini let me tell you, kuna baraka ukipata hivi, unavaa ka t-shirt wakati watu wamevaa masweta na manini. Kuna kajoto kana kuchanga tu because yani account inasoma 3.4 million. Yeah. Hii baridi mnasikia kwa sababu hamuna kakitu, inaondoka na kakitu kanaingia. Kuna udhaifu ingine mtu anakuanga nayo kwa sababu una madeni mpaka ingine iko kwa simu. Unajua unaweza kuwa na madeni ya watu mpaka hata kwa simu, mpaka simu inakudai, Safaricom inakudai, nini ingine inakudai, nini? Asrafa inakudai, ingine M-Shwari, ingine Tala, ingine hii chati mtaani. Sitaki kukaa kwa church inajua mambo ya madeni namna hii. Hii church mtaani. You are the wrong people. Sitaki kukaa katikati yenu. Mpaka Fuliza. Mimi ni pastor wako na uko na Fuliza kwa simu. Mnajua mnanifanya niandike resignation letter mchague pastor mwingine. Kuanzia siku ya leo kwa imani mnaenda kuondoa Fulizas on your phones. Nataka ni hata kama nitapata watu wawili watakaoamini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na mimi natangaza live on the internet. Nisitangazii kila mtu, natangazia members of this church ambao mimi ni pastor wao, wanaenda kuanza kuhama kutoka Fuliza. Na mimi najua wewe mwenye Fuliza umeinvest hapo upatake pesa. Hiyo pesa unapata ni sawa, umeinvest. Lakini hali ya kupata because ya mimi sitaki kujua. Kwa imani maandiko yanasema tutakopesha. Haleluya. Na mimi najua yule aliyeanzisha Fuliza, Mungu alimbariki sana mpaka atakukopesha. Lakini wewe hama hapo ufanyike kwenye kukopesha. Hama hapo, muda wako ukapo kufanya nini? Mimi nilikuwa hapo, nilihama, nilifanya uamuzi wa kufanya nini? Wa kuhama. Na unajua nilikuwa hapo na nikawa mfuasi mwaminifu sana, mpaka kiwango yangu ilikuwa inapanda wiki baada ya wiki, mpaka nikawa nimefika elfu ngapi? 5. Unajua wengine mko kwa 300, mngali mnahangaika kwa 800. Mimi nilifika kwa Fuliza kiwango ya 5,000. Sasa siku moja nikawa nimetuma kikazi, nifanyie mtu fulani kazi, kazi tu, na kakazi kenye amenituma nimeenda kumfanyia ni kazi, unaona umevaa tai na suti nzuri imetoka laundry na kiatu iko sawa, msifikirie ni mjengo. Kakazi kazuri ambako pia kanahitaji mtu aliyesoma anayejua kuandika vitu, na nikakazi kadakika, my friend, dakika 15 kama nimeketi nikawa nimepiga hapo kakazi. Sasa na huyo ndugu akasema, "Pastor, asante sana kwa kusaidia hiyo kazi, ninakutumia lunch." Niko town. Akasema enda kwa restaurant, nikaenda kwa restaurant, akanitumia kalunch, kalunch tu, akatuma shilingi elfu ngapi lunch? Na Fuliza ina hiyo ndio siku kutoka kwa hiyo restaurant na Fuliza, nilijiondoa hapo hapo na hasira. Akatuma 5,000 pa ikaingia, naenda kuchukua 5,000 imeshachukuliwa. Your Fuliza has been completely, fully repaid. Sasa you can imagine if I am to have lunch, I Fuliza again. I said I will not, or I will not, kwa restaurant nzuri kama hii, sitakula chakula kwa deni.
Na sitakula Fuliza imechukua na mimi sikuli, na nikatoka na nikahama siku hiyo. Kutoka hiyo siku sihitaji Fuliza. Haleluya. Kama niko na pesa kwa simu niko nayo, kama sina sina, full stop. Na kama sina na nahitaji haraka, najuaga mahali naenda. Jambo one, najuaga ala nakosaki pesa yoyote katika wiki. Tafadhali mlipange rent, mlipe rent, mlipe rent. Hiyo inasaidianga. Haleluya. Na ala na hata niwekea vikwazo kama get amen. So kama sina sina. Lakini hii hali ya kubarikiwa unakuta mwingine amechukua, na unajua hapo si kama kwingine, hiyo haikuulizani. Ati unajua tumeona umepokea kitu. Si unajua the moment pa. Yeah, of course. Si kuna mtu anafanya kazi. Umaskini wako ni baraka kwa mwingine. So simuame hapo. Asema nahama. Kama unaamini sema nahama. Nitazungumzia kuhusu hili jambo la Philippians, watu wa Mungu. Nataka nikwambie kama uko na mahitaji ambayo yanakulemea, unaona kana kwamba hauwezi kuyatimiza, hili jambo huleta udhaifu mwingi sana. Nikianza na wababa walio ndani ya nyumba, because the first authority a man has is to provide for his family. But if you get to a position where you are no longer able to provide, it brings a lot of weakness, it brings a lot of other things ambazo hazikufanyi unakuwa very comfortable. Na ningependa mjue wanaume wanahangaikanga sana kisaikolojia, kimawazo, wakifika kiwango ambacho hawezi kuprovide kwa familia yake, hushikwa na ugonjwa tu ambao daktari akipima hawezi kuuona, ni ugonjwa wa moyo. Yeah, lakini nataka nikutangazie siku ya leo, maandiko yamesema God is going to supply all your needs. How many needs? How many? How many? Ninakutangazia huu mwezi wa Julai, si Mungu aonekane mwaminifu. Mungu akutimizie mahitaji yako. Uanze kujikunja kunja. Unaonanga mtu ambaye alikuwa dhaifu, hana kitu, hata kwa familia, family meeting, familia ikikaa, wa familia ikiwa na mambo, huyu anatoa 20,000, huyu anatoa 50, yeye hana uwezo, anakaa kama ni mnyonge mnyonge. Huyu mtu akibarikiwa, si anataka kutokelezea namna hii? Yeah, kuna confidence nyingine ambayo mtu unapata wakati Mungu amekunyeshea neema ya kukutimizia mahitaji. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Hautakuwa dhaifu tena kwa sababu ya mambo ya mahitaji. Ninakuhamisha hapo. May my God supply all your needs according to his riches in glory in Christ Jesus. Simama kwa miguu yako dakika moja. Ambia Bwana, mahitaji ni mengi, hauna uwezo. Jiandae kuanzia right now. Your status is changing. Your status is changing. And my God shall supply. And my God shall supply all your needs because he is rich. Yeye sio maskini. Tembea in confidence. Pana kuwa na uoga. Your God will supply. Hata ukikumbana na hitaji yote, tangazia tu ile hitaji, my God will supply. Even in any bill that will come your way, my God will supply. Iwe ni nini unahitaji, my God will supply. You declare a thing and it shall be established. We may be seated. Number two, protection. Number two, protection. I am declaring to you ulinzi wa Bwana. Na ninatangaza.
No weapon fashioned against you will prosper. Isaiah 54 verse 17. Natangaza hakuna silaha itakayo kinyume nao itakayofanikiwa. Isaiah ako hapa mbele. Isaiah. No weapon formed against you shall prosper. No weapon. No weapon. No weapon. No weapon. No weapon formed against you shall prosper. Alafu inasema, and every ulimi and every tongue which rises against you in judgment, you, wewe mwenyewe, you shall condemn it. Because this is the heritage of the servants of the Lord, and their righteousness is from me, says the Lord. Ulinzi, wapendwa, ulinzi. Jumapili hii ya kwanza Julai, nataka nishukuru Mungu wapendwa, tunahitaji ulinzi wa Mungu. Ni ulinzi tu wa Mungu ambao unatuongoza na unatuweka hii Nairobi na katika maisha yako yote, mahali popote unatembea. Wapendwa, tunaishi katika ulimwengu ambao imejaa hatari on every side, every single microsecond. Yaani tumezungukwa na hatari kila dakika. Huo umelala kwa nyumba yako, hatari ikitaka kutafuta kwa nyumba sina kutoa hapo, inakupata kama umelala. Tumeona mifano mingi, tumeona watu waliokuwa wamelala lakini uharibifu ukawapata right deep while they were deep in their sleep. Mfano wa kwanza ambao ulihuzunisha Kenya ni ile damu ya maji ambayo ilipasuka wapi? Solai. Si ilikuwa in the night, ikaosha watu na ikaenda na while they were sleeping in the houses. Na mengine mengi unapata mtu hata afadhali you can explain a road accident ya kwamba alikuwa amepita pengine gari ka lose control, you can explain. Someone ametembea the whole day, amefika kwa nyumba akamwambia Bwana asante kwa hii siku ya leo, ninapopumzika nilale, ninapotarajia kesho. But right inside the peaceful sleep, danger comes. We pray for those families and we pray that they have recovered. The reason I use that example ni kujulisha kwamba tumezingirwa na hatari any minute, any time. Lakini inakuwaje mpendwa, ukitembea hii barabarani hatari imekuzingira, hatari imekuzingira. Ukienda sijui wapi hatari. Kuna ajali ilifanyika sijui wapi ikafagia watu soko nzima. Ukiwa wapi hatari imekuzingira. Ukiwa una hatari imekuzingira, ndani ya ndege hatari, ndani ya barabara hatari, ukiwa unakula chakula hatari, maji ambao unakunywa hatari, vyakula ambao unavikula vingine ni vyakula ambavyo vimewekwa sumu za kila aina, vyakula ambavyo tuwezi kuvidhamini na kuviamini vinaingia kwa miili yetu. Ni nani aliye na uwezo wa kutulinda? Our protection comes from the Lord. Na ningependa kutangazia ya kwamba wewe pamoja na familia yako, you will be under the protection of the Lord kuanzia siku ya leo, na tutafurahia pamoja tukifunga huu mwaka tukimwambia Bwana asante kwa ulinzi wako juu ya maisha yetu. I declare to you, no weapon formed against you shall prosper. Hakuna silaha ambayo shetani anapanga katika hii miezi 6 ambayo itafaulu juu ya maisha yako. Psalms 91 verse 5. Psalms 91 verse 5. Psalm 91 verse 5. Psalm 91 verse 5. Opa ile tauni tena ya usiku na wala mishale ambayo ina fly in the day. Ningependa niwaambie vile tulivyo in the day. Katika ulimwengu wa roho kuna mishale inatafuta watu wa Mungu, mishale za kiroho, mishale za laana, mishale za uharibifu, mishale za kutuharibu, mishale za kutuangamiza. Lakini maandiko yamesema hatutaogopa tauni, magonjwa ya usiku, Visirani wa usiku, na pia vile vile hatutaogopa mishale inayo travel during the day. Can I get an amen? I declare to you, no weapon formed against you will prosper. Alafu maandiko yamesema na ulimi utakaoinuka kinyume nao. Nataka nikutangazie kama kuna ulimi yoyote ambayo imejipanga, hata pengine kwa hii miezi 6 kuna ambayo tumetoka, kuna ulimi ilikushambulia na makali, ni kama inatuma laana, ni kama inatuma uharibifu. Hiyo ulimi wewe uko na power. The Bible says ni wewe utaicondemn, utaicondemn hiyo ulimi, uiambie hiyo ulimi umekosea, mimi ni mteule wa Bwana. Kwa hiyo siku ya leo ninatangaza kila neno lolote ambalo ni lenye laana la kukuumiza na kukurudisha nyuma ambalo limetamkwa katika maisha yako, huenda kwa hizi miezi 6 zilizopita, hilo neno na makusudi yake hayaingii katika mwezi huu wa saba kuelekea Disemba, katika jina la Yesu. We shall condemn every tongue. Alafu nimalize na kitabu cha Ezra, nimalize na kitabu cha Ezra kuhusu ulinzi. Tunapoenda kumwomba Mungu, tunaenda kuomba kama Ezra siku ya leo. Ninajua wengine wenu hamtapata Ezra kwa haraka kwa sasa. Ezra iko nyuma ya Nehemia. Ezra chapter 8. Ezra chapter 8 verse 21 to 23. Unikubalie nisome Ezra chapter 8 verse 21 to 23. Maandiko inasema, "Then I proclaimed a fast." Yaani Ezra alitangaza mfungo, hali ya maombi ya kufunga, a fast there at the river of Ahava, that we might humble ourselves before our God and seek from him the right way for us and our little ones and all our possessions. For I was ashamed to request of the king an escort of soldiers and horsemen to help us against the enemy on the road, because we had spoken to the king, saying, "The hand of our God is upon all those for good who seek him, but his power and his wrath are against all those who forsake him." And that verse 23 inasema, "So we fasted and entreated our God for this, and he answered our prayer." Wana wa Mungu, hii ni wakati ambapo Ezra alikuwa anafunga safari wakitoka wapi? Babiloni, wakirudi wapi? Israel. Na safari hii safari ndefu na yenye milima mingi, na watu wa Mungu hao walikuwa wamekaa Babiloni kwa miaka mingapi? 70 years. Walipotoka Israel wakapeana uhamisho, exile into Babylon. Sasa kupitia nguvu za Mungu milango ikafunguliwa. 70 years ilipokwisha, ikatangazwa Wayahudi ambao wangependa kurudi nyumbani warudi. Ezra alikuwa ni kuhani, alikuwa ni msomi wa mambo ya Mungu, na akawa amefunga safari na wale walio pamoja na wao na familia zao, wakafunga safari warudi wapi? Nyumbani. Sasa maandiko inasema Ezra, you know Ezra was a very key person katika utawala wa huko wa Babiloni. Alipata kibali. Yeye na Nehemia walikuwa watu very senior ambao mfalme aliwajua. Sasa Ezra anasema hii safari ya kwenda ni ndefu na ni kwa miguu, na tuko na watoto wetu, tuko na mali zetu, na pia tuko na pesa, because wakati huo hatukuwa na mabenki. Mtu ukienda kufanya kazi na umepewa pesa yako yote, unafungia kwa gunia, ni wewe uibebe, wewe ujue vile utajilinda. Sasa Ezra anasema yeye aliona aibu kwenda kuuliza mfalme, amwambie mfalme, tusaidie na maaskari ambao watatuescort kwa njia mpaka tufike. Ezra anasema aliona aibu kuomba askari kwa sababu alikuwa kila mara anaingia mfalme kuhusu the power of his God. Unajua, unaweza kuwa umeingia watu sana kuhusu the power of your God, mpaka hata ukitaka Because you've always been boasting about the power of my God, the power of your God. Sasa Ezra alikuwa ameboast sana kwa mfalme about how their God protects, how their God fights battles. Sasa tena aenda aone mfalme, nipatie askari watatu wa escort. Si mfalme angeuliza sasa, wewe yule Mungu wenu mwenye umekuwa mzee. Sasa Ezra alisema sitaenda kuomba askari. Akaambia wale wote walikuwa na, let us kneel down and fast and pray. Na walipoomba wakaomba Mungu, which route shall we take? Kwa sababu routes ni nyingi, tutachukua route gani ambayo itakuwa salama? Siku ya leo wapendwa, haujui ni milima mingapi iko mbele yako hadi Desemba, lakini nataka tusimame tuambie Bwana, tuonyeshe njia. Ambia tu Mungu, nionyeshe njia ambayo nitachukua, njia ambayo haitaenda katika njia ya maadui zangu. Ni Mungu anaenda kuweka protection juu yetu na watoto wetu. Nataka tuende pamoja tumwambie Bwana, tunakuamini kwa ajili ya ulinzi. Ambia Bwana asante. Inakuwa sema, no weapon fashioned against me shall prosper. You may be seated. Protection. Haki protection. Na unaona hii maombi ya Ezra, ningependa muwe nayo. I hope if you have that, you have highlighted. It's a very powerful prayer. Ezra akaomba Mungu tusaidie. Na maandiko nasema, angalia huko mbele utaona they arrived in Jerusalem safely. Safely. Na walipo arrive huko mbele utaona immediately they arrived. Ezra aliwaambia tupige magoti, tumwambie Bwana asante. December we shall give glory to God. I said December we shall give glory to God. Ninakutangazia you will arrive safely. I declare you will arrive safely. Not just you, you and your family. Not just you and your family, together with your possessions. Hallelujah. Mungu awapatie mali na ailinde hiyo mali. Ailinde hiyo mali. You know, it is very painful when we wake up to news. When we wake up to news ya kwamba hata mtu alikuwa kazini, moto ukatoka nyuma, then someone arrives back home just to look at ashes. It's very heavy. It's very painful. But the protection of the Lord is with us. Number three declaration I am declaring to you. Number three is favor and influence. Favor and influence. Yani kibali pamoja na influence ni ile hali ya kuwa na uwezo, uwezo wa kufanya maamuzi, kudominate, uwezo wa kudominate. If you have an influence over something, you have power over that thing. So I am declaring to you that in these 6 months ahead of you, you shall be favored. You will enjoy favor from God and from people. Utaenjoy favor from God and from people. You shall be favored by God and by men, by people. Na ningependa mjue kwamba kuna watu watatu ambao ni mfano mzuri sana kwetu ambao walienjoy hii kitu kinaitwa favor. Hawa watu watatu katika Bible, nataka mniruhusu niwataje, alafu nitawatajia mtu wa nne. Mtu wa kwanza ni Samuel. In 1 Samuel chapter 2 verse 26, mahali tulisoma scripture reading. Walienjoy favor. Because kila mmoja wenu anasema favor, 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 favor. Na nataka niwaambie favor ni kitu ambacho kiko very powerful. Very powerful. Very powerful. Because favor is unmerited, ni kibali ambacho hukustahili, lakini unapata, umepata hicho kibali. 1 Samuel chapter 2, 1 Samuel chapter 2 verse 26.
And the child Samuel grew in stature and in favor both with the Lord and men. Samueli, this child Samuel grew in favor with God and with people. Nataka nikutangazie, nimezungumzia sana mara nyingi in this church. You can only do well here on earth when the favor of the Lord is upon you, na pia hiyo favor ya Mungu ikiwa juu yako inaonekana kupitia wewe kupata kibali na watu. You don't just need God. You need God as number one, and two, for you to prosper here on earth, you need people. You need people. Show me anyone who prospered hapa duniani ambaye hakuhitaji watu. You need people. You need favor ya Mungu ikiwa juu ya maisha yako inafanya kazi kupitia watu. The Bible says, and this child Samuel grew. He grew. He found favor. He found favor with God and with men. Because the Bible says, when Eli, neno la Mungu lilikuwa very rare. Revelations were very rare. The word of God was very rare when Eli was priest. But the Bible says, when Samuel became priest, the Lord's presence came to Shiloh. So Samuel enjoyed favor with God and with the people. Everywhere Samuel went, the people were very glad to receive him. Yaani kila mara Samuel alikuwa anaenda, watu walikuwa wanafurahia sana. Yaani awatembelee au katikati yao. Hiyo ni kibali. Nataka nikutangazie mtu wa Mungu katika siku ya leo, katika hii miezi 6 ambayo inakuja, utafurahia kibali cha Mungu na wanadamu. Na wanadamu. Mwingine aliyefurahia kibali cha Mungu na wanadamu ni Esther. Esther, Esther, Esther. Sijui kama Esther iko karibu. Yes, Esther iko hapa karibu. Esther ako nyuma. Says, now when the time came for Esther, the daughter of Abihail, the uncle of what Mordecai, as advised, nataka niende kule mbele. Okay. To go into the king, she requested nothing but what Hegai the king's eunuch, the custodian of the women, advised. Alafu hapo mbele nasema, and Esther obtained favor in the sight of all who saw her. Esther alipata kibali machoni pa wote waliomwona. Nataka nitangaze siku ya leo, kama kuna roho nyingine chafu huwa inainuka katika watu, immediately wakikuona, na ondoa hiyo roho juu yako in the mighty name of Jesus. Kama kuna roho yoyote shetani ametia juu yako, damu ya ukoo imetia juu yako, mambo mengine ametia juu yako, ya kwamba unapojitokezea mbele ya watu haupati kibali, hiyo roho naiondoa, hiyo roho naiondoa, hiyo roho naiondoa, hiyo roho naiondoa katika jina la Yesu. Na ningependa niwaambie, tuko katika ulimwengu wa sasa. Ulimwengu wa sasa, nataka niwaambie ulimwengu wa sasa, kama kuna kitu kimepata nguvu kunena katika maisha yako, ni kitu kinaitwa favor. Can I get an amen? And let me tell you, like in a nation like ours, Kenya, kuna wakati masomo yalikuwa yananena. Masomo, yaani masomo yalikuwa yananena. Hata kama mtu hana kibali na Mungu na hata hapendwi na wanadamu, lakini masomo yake, upende usipende, yatampatia nafasi. Lakini sasa waliosoma mpaka kanisani Kenya, watu wote wamefanya nini? Kenya watu wote wamefanya nini? Kwani uko na wasiwasi? Nataka nijibu. Kenya watu wote wamefanya nini? Kenya is not an illiterate country. Kenya ni nchi ya wasomi. Nataka niwaambie madigrees zamani hata mtu wa standard 2 si alikuwa employed.
Ukiuliza mzee Msungu vizuri muulize. Mimi niko na brother yangu ambaye alifika standard 5. Our eldest brother, standard 5 in 1960 what? Sio 1970s, hiyo 75 alifanya 1960s. Mimi nakwambia amefanya kazi kwa kampuni hapa Nairobi mpaka retirement na masomo ya standard 5. Sasa hivi utaenda wapi na standard 5? Kama ni masomo. Praise the living God. Sasa hivi degrees ngapi tuko nazo Kenya? Degrees. How many bachelors we have in the nation? You can't count. Because now Kenya is a literate country. Imesoma, Kenya imejaa wasomi. Lakini si nafasi za mafanikio ambazo ziko right now. Let me tell you one thing that's speaking. Kama watu kunakuwa na kazi, kama kuwa na opportunities mahali, na waweke requirements, na waseme kwamba hizi nafasi, opportunities, requirements ni za kimasomo, ni watu wangapi wana turn up? Na nafasi ni 20 peke yake, nafasi ni 20, na wale ambao wanajitokezea ambao wamequalify ni wangapi? Maelfu, maelfu, na nafasi ni 20. Sasa ni kitu gani ambacho kitazungumza? Ni kitu gani ambacho kitanena juu ya maisha yako ili upate hii nafasi? Ni masomo kweli? Ni masomo kweli? Ni kitu gani itakuwa na power? Kibali, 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 favor. Unajua favor ikishuka, favor ikitawala, inanyamazishanga everything else. Na mimi ningependa nikwambie, favor ikishuka, utapata hata wewe ambaye hauna degree utaenda juu na juu ya wale ambao wako na degree. Na tunasema masomo tutasoma, lakini for the sake of this sermon I am exalting favor because I want to declare to you, even without anything, when the favor of God speaks, everything else remains silent. Hallelujah. May the favor of God speak in your behalf. Na maandiko yanasema nao, angalia, Esther alikuwa akitokelezea tu hivi. Aya, hivi tu, hivi, hivi tu. Hata wale waliokuwa katika hiyo palace, wafanyikazi wa palace, hata yule ambaye alikuwa amekuwa assigned ya kwamba atengeneza our virgins so that our present kwa Esther alipendeza tu kila mtu. Yaani Esther alikuwa amepata kibali na Mungu kwamba akitokelezea tu watu wote tu yaani unampenda Esther kwa lazima. Esther alikuwa na kibali cha kwamba akikaa na wewe for 5 minutes unampenda tu kwa lazima. Alikuwa na hicho kibali. Na hapo zungumza kuhusu kupenda, sizungumzii kuhusu kupenda ile nyingine yenye mnaniangalia hapa katikati. Nasema just to like a person, eh? To like a person. She was just likable. Likable. Alikuwa na kibali cha kupendwa, fedha za kupendwa tu. Alafu nao ikafika tani yake ya kuingia kuonana na nani? Na mfalme. Wow. Because mfalme alikuwa anataka bibi. Yeah. Na maandiko inasema wale wasichana wengine ambao walikuwa wamemtangulia, because kila msichana kwa hao ambao walikuwa wameenda training alikuwa na, thank you Lord, alikuwa na siku yake, alikuwa na siku yake. So hao wasichana wengine maandiko inasema walikuwa wanajipodoa ma cutex, manini ingine kama na cutex, mamanicure, gani ingine? Hamjui hizi vitu. Unajua itakana mjue hizi vitu wa mama, mjue hizi vitu wa mama. Isabella, wewe hapo ukaa kienyeji. Wapi manicure na pedicure? Unasema
I know this thing.
Oh, you know. Okay, anajua. Amen. Yeah, mimi nataka wamama wa hii kanisa na nyinyi pia msikae tu tena sana tu kama nilioko nataka kutorokea wapi? Hakuna mlango hapa. Hakuna. Mimi nakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya? Mama hapana kaa tu ndee sana. Kila mfalme anataka kuangalia kwa kitu Fikiria huyu mfalme tu peke yake kwa Bible ndiye alikuwa anapenda vitu smart. Wafalme hawa ambao wameketi hapa hawapendi tu unakaa tu ngara ngwara ngara ngara. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka asubuhi wewe kuwa ngwara ngwara ngwara, ikielekea masaa yakielekea hapo mbele, unaanza kufanya nini? Kubadilika, because haya ni masaa ya mfalme. Hallelujah. Am I speaking to somebody? Yeah. Ivona wapi? Oh, ametoroka. Sawa. So mfalme anapenda kuangalia kwa kitu kizuri. Hawa wafalme ambao wameketi hapa. Na hata awe mfalme anakaa aje? Hata awe ni mfalme anakaa mlevi, awe ni mfalme ambaye anafanya kwa mjengo, ananuka socks kama nini, lakini akirudi nyumbani kama ako na mke wake, anataka aone mke akiwa ni queen. Can I get an amen? Na hiyo ndio inafanya mnaenda Saudia, mnaenda Qatar, mnaenda Lebanon, because wanaume wa huko wanataka mke wake akae pale na apate wale ambao wanasumbuliwa na umaskini from Africa waende huko wamrembeshe huyu bibi, ili yeye akirudi nyumbani anapata mke wake amerembeshwa na wale ambao tulienda huko. Na mimi nakutangazia hautaenda huko. Wewe utarembekea tu hapa Kenya. Nasema utarembekea hapa Kenya. Nasema utarembekea hapa Kenya. Na wewe Mungu akubariki mpaka ukuweko na mfanyikazi ambaye utamnyoshea tu mguu hivi na apake makucha. Unajua ubaya wa umaskini ni kwamba umaskini huwa haiaminiki vitu vikubwa. Mimi nasema Mungu anakubariki, utakuwako na yule ambaye anataka hiyo kazi, utamnyoshea mguu na afanye vile utamweleza, utamnyoshea vidole na afuate instructions. Kuanzia mwezi huu wa Julai, wamama wa hili kanisa mnaenda kung'ara. Mimi nataka mkiingia hapa nisikie harufu za marashi tofauti tofauti. Hii homa ambayo tuko nayo ya hapa Ebola itoke hapa katika jina la Yesu. Kuwa na kioo yako, kuwa na kabati yako, mahali unaweka vifaa za urembo. Uko na tubrush hapo tutatu, haka ni ya kubrush hapa, haka ni ya kubrush hapa, haka ni ya kulainisha kanywele. Wachana kuamka tu kama mtu wa mjengo. Naenda church. Kuanzia leo mambo yanabadilika. I said mambo yanabadilika. I said mambo yanabadilika. May you find favor. I said may you find favor. May you find favor. Sasa Esther alipoingia hivi, mfalme alisema ona, hawa wasichana wengine walijaribu, lakini hawakupata. Walijaribu, walitumia all the marashi na kila kitu, wakaweka vikucha nini. Unaweza fanya hivyo vyote, lakini without favor, all that becomes nothing. Mimi nakwambia favor. Hata Biblia inasema he who finds a wife finds Okay, finds a good thing, yes, correct. And obtains. So vitu vingine ni favor. Na kama kuna kitu ambacho ni favor, marriage is one of those things that favor speaks. Favor. Not just beauty, and beauty is important. Because even Boaz must wake up. It is the perfume, eh? The perfume of Ruth ambayo iliamsha nani? Boaz, while Boaz was sleeping. Ruth hakuona tu parangara, lakini I want to tell you, Ruth alienda na vitu viwili. Number one, alienda na perfume. Number two, she had the favor of God. The God of Israel favored her. So when favor speaks upon your life, my friend, favor ikizungumza inaondoaga effort, inaondoaga jasho, inaondoaga hali ya kustruggle. When favor speaks, and the king said, immediately Esther entered back, the king said, we are not going into any more discussion.
The search is over. I said the search is over. Hao wasichana walikuwa wangapi? Nimesahau hesabu yao. Na siwezi kujua Esther alikuwa wangapi. So kuna wale walikuwa wameingia mbele ya Esther na kuna wale walikuwa bado hawajaingia kuonana na mfalme. Lakini immediately Esther entered, alifungia wenye walikuwa hawajaenda huko, ikaonekana hakuna need because mfalme alisema the search is over. Nimemwona mke, nimemwona mke. Nataka nikutangazie, may you be favored, may you be favored, may you be favored, may you be favored. When it comes to you, the search is over. Hallelujah. Esther enjoyed two things, favor and influence. Influence ni power, dominion. So alipofanyika queen, so mnajua kila alifanya na power yake. Eh? So mnajua alikuwa na influence, eh? Unajua mtu ukiwa na influence mahali, ukiwa na power mahali, ukiwa na usemi mahali, unaweza kuwa msaada kwa watu wengi. Ukiwa na kasei mahali, unaweza kuwa msaada kwa watu wenu. Nataka niwatangazie, si Mungu akuweke mahali penye utakuwa na favor and influence. Unajua kuna watu wako na kibali hiki, akiingia tu mahali anapata favor and influence. Hata hajamaliza kwa hiyo kampuni mwaka, lakini tayari ameemploy mtu wa kwao. Wewe hujawahi ona watu wa aina hiyo? Hujawahi ona watu wa aina hiyo? Utapata huyu mtu akiingia mahali hivi, hata hajamaliza mwaka, lakini ameshapatia kwa mtu wa kwao opportunity. Na kuna wengine, yeye anaona tu watu wakiingia wakiandika. Yeye anasema Mungu Baba, asante kunitoa kwetu, asante. Hana influence, yaani aliwekwa pale lakini hana usemi. Alipoingia yeye mwenyewe na tumbo yake akanyamaza, yeye anashibisha tu tumbo lake. Kushibisha tumbo lako tunakataa, tunasema tumbo yako ishibe, ukuwe na excess, ukuwe na influence, mpaka wengine wafanye nini? Wabarikiwe. Simoni Petro wakati boti yake ilijaa samaki, si aliwaita wale wengine, Yakobo na Yohana? Petro alisema hii si yangu peke yangu, kujeni, wakajaza vyombo vyote. Esther aliingia State House pa, alikuwa hajamaliza muda mrefu, alisimama na akatetea Wayahudi na akatetea watu wake mpaka wakaokolewa. She had influence. Kwa hii miezi 6, I declare upon your life, you are not just going to be favored, you are going to be favored na utakuwa na influence, utakuwa na madaraka. Kama unapokea sema I receive. Stand on your feet for 1 minute. Stand on your feet. Stand on your feet. Sema Baba, Baba, naomba unipe kibali. Nilikuwa nimesema wa kwanza ni nani? Samuel. Wa pili ni nani? Wa tatu ni nani? Jesus. Jesus. Yes, someone is saying Joseph. Yes, Joseph also had favor. Hatuwezi kuwataja wote, ni wengi kwa Bible. Hatuwezi kuwataja wote. Jesus, that is Luke chapter 2 verse 52. Luke chapter 2 verse 52. Kama tu umesema nikuruhusu tusome, maandiko yanasema, and Jesus increased in wisdom and stature and in favor with God and men. You can imagine. Naomba wanadamu kukubali. Na wewe pia ujue, uwe na hekima ya kujua ya kwamba baraka zako hapa duniani ziko mikononi mwa wanadamu. So kama ni mtu unasema me I don't care about people. Mimi siogopangi watu. Me I don't care. Me my friend, utahama hii Nairobi. Watu wanataka wapendwe kwa njia iliyo bora. Watu wanataka wasikizwe. Mimi sikizangi, mimi siogopangi mtu mimi. Siogopangi mtu mimi. Nimeona watu waliokuwa wanazungumza hivyo kiburi kiburi tulipoanza maisha ya Nairobi, wengi kwa umaskini. Mimi siogopangi mtu. Mtu kama supervisor mahali pa kazi kunisomea somea. Na mimi nilikuja kwa hii kampuni ya amekuja juzi. Wewe weka hiyo mdomo yako, umaskini itakumaliza. Wewe kubali vile mambo yalivyo, sema Mungu asante, huyu ndugu amekuja, huyu dada amekuja na umempatia kibali. Ninaomba nipate kibali na yeye. Unaona Nehemia aliomba namna gani? Nehemia alipokuwa ana mzigo wa kujenga ukuta wa Yerusalemu wa nyumbani kwao uliokuwa umebomoka, Nehemia alianza kusema, Mungu ninakuomba nitakapoenda mfalme nipate nini?
Kibali, nipate kibali. Hawa watu naona wako juu yako, wewe omba Mungu, Mungu, hata kama supervisor amekuja ni mkali namna gani, Bwana naomba nipate kibali kwa sababu nataka nijenge ukuta uliobomoka kwetu. Kwenu hakuna nini? Ah, wewe unajua. Uko hapa kujenga kwenu, uko hapa kujenga kwenu kama Nehemia. Nehemia aliomba apate kibali na akapata kibali kwa kunyenyekea na akaweza kupewa sponsorship na mfalme, akaenda kujenga kwao. I am declaring in the name of Jesus. Hii miezi 6 ambayo inakuja, you are going to experience extraordinary favor. Unaenda kupata kibali ambacho hata hutaamini. Yes, can I get an amen? You may be seated. Number 4, nimemaliza mahubiri. Number 4, breakthrough. Number 4, breakthrough. Breakthrough. Revelation 3:8. Revelation 3:8. Revelation 3:8. Revelation 3:8. Revelation 3:8 ambayo iko kwa miezi 6 ambazo zimebaki katika huu mwaka, you are going to experience breakthrough ya kwamba doors are opening for you. Milango inakufungukia. Nasema milango inakufungukia. Narudia tena, milango inakufungukia. Kama kuna milango ambayo imekuwa ngumu kwa miezi hizi 6 na hata kurudi kule nyuma, stay alert. We are declaring by faith. Na maandiko yanasema we shall declare and it shall be established. Yaani itatendeka. Kwa hiyo nataka kudeclare. Nataka kudeclare ya kwamba thank you Lord, milango inafunguka na ninapata breakthrough. Msichoke, leo ni ibada ya declaration. Simama kwa miguu yako. Nataka utaye mwisho. Number 5 na ya mwisho, strength and peace. Strength and peace. Strength and peace. Nataka nikutangazie katika jina la Yesu ya kwamba kuanzia hii miezi 6 ambayo iko mbele yetu, your strength is going to be renewed and your strength is going to increase. Sijui kama tunaelewana. Nasema kwa hizi miezi 6 zilizo mbele yetu na kuendelea mbele, nguvu zako zinaenda kufanywa upya na pia nguvu zako zinaenda kuongezeka. May you increase in your strength. Na ninapozungumzia kuhusu strength, let us first of all read Isaiah 40, Isaiah 40 verse 31. The Lord. Unajua hii promise haiko kwa wale ambao wanakata tamaa haraka. Hii promise iko kwa wale ambao watamngojea Mungu. Yaani hata kama wanapitia yapi, wataamua I will wait upon the Lord. The Bible says those who wait upon the Lord shall renew their strength. Mungu atakupatia nguvu mpya, and they shall mount up with wings like eagle. Now the question is, why an eagle? Ni kwa nini hii nguvu mpya inalinganishwa na eagle? Who comes? Nani? Rufina? An eagle can fly greater heights.
Higher. Yes.
Okay, yeah, you are max 80%. 80%. Now hii 20% nataka tuijaze. Ni kwa nini vitu viwili viko hapa? New strength na eagle in one sentence. What is the relationship, evangelist?
The eagle can fly higher.
Higher.
Then, how do I call it? Inaweza ondoa mabawa yake.
Ehe.
Hiyo ikisha enda huko juu, yani inarudi young.
Okay. Amejaza 20%. Na 80 na 20, 100. Eagle, unajua eagle? Eagle ikizeeka inafanyaga aje mabawa yake pamoja na beak na miguu inafanyaga aje?
Toka.
Eh? Inang'oa? Haing'oi.
Inaenda juu.
Haing'oangi. Eagle ikizeeka inakula chakula ambayo itaipeleka miezi mingapi? Alafu inaenda inajificha wapi?
Katika either in a rock or in a tree where it is very cold. Inajiweka katika fridge na itakaa hapo mpaka hiyo unyevu inaondoka tu. Hata hii kuku ukichukua iweke kwa fridge, mabawa inafanya nini? Itatoka. So ina hata beak ikishazeeka haiwezi shika wanyama, hata ikijaribu kukula inaumia, sababu itakana itoke ipate a new beak. So inapeleka mahali penye pako cold na inakaa hapo kwa siku nyingi sana, inaweza pata mwezi mzima, ina hibernate, ina hibernate. And that's why we get the principle of prayer and fasting from the eagle. It goes away from the public life. Eagle inapotea, inaenda inajificha mahali peke yake, inakaa mahali baridi, inakaa huko, manyoya hii inatoka yote, hata beak inatoka, alafu ikitoka haina manyoya, itakaa pale, manyoya mengine yamee. Yakishamea, it will mount like an eagle whose strength has been renewed. Kama vile eagle ina renew his strength, ninakutangazia jina la Yesu, that's exactly what God is going to do upon your life. Unaenda kufanya upya nguvu zako na utapata amani. Hallelujah. I want you to believe what the Bible says. You are going to receive new strength financially. Kuna wengine mnahitaji new strength financially. Kuna wengine mnahitaji new strength katika njia fulani. Mnahitaji new strength, mnahitaji nguvu mpya. Yaani you just want, una feel ya kwamba I just want to renew myself. You are tired of the old person you have been. You just want Mungu akurenew in a way. Let me tell you, kama kuna kitu Mungu anajua kufanya ni kurenew mtu. Mungu, God can renew your life mpaka ushangae. Can I get an amen? Na wakati Mungu atarenew your life, kuna wengine wenu mnaenda hata kuhama makao. Penye unaishi unaenda kuhama. Because hakuna vile Mungu atakurenew na unaendelea kukaa mahali pale. Hapo mahali unakaa ni muda sasa na umezeekea hapo. Mungu anakufanya, yani kurenew your life, utajikuta kwa watu wa kiwango kingine. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Unajua, I am very passionate about this one. Very passionate about this one. Yeah. Ile nyumba ya mabati ndio umejua ni nyumba. Kuna nyumba hii Nairobi ambazo si za mabati. Tunaona mmeshangaa. Yaani mimi nakwambia kuna nyumba zenye watu wanakaa hii Nairobi ambazo si za, unaweza kuwa hauna habari. Because ulipoanza life ulizaliwa kwa mabati na umekaa kwa mabati, ulianza life hii Nairobi. Lakini I want to tell you, God is going to renew your strength. Wakati Mungu atarenew your strength, utajipata una fly high because eagles don't fly low. Wakati eagle imeongezewa nguvu, mabawa yamemea mapya, haitembei na kuku tena, ina fly. They will mount on wings like eagles. May you receive the strength to mount on wings. Nataka usimame utangaze, ninapata nguvu mpya, na ibada yetu imeisha. Ninatangaza.